Katika Tanzania yetu, upande wa Tanzania bara hata visiwani, vyombo vingi vimekuwa vikiendeshwa pasipokuwa na vifaa vya uokoaji ambavyo vinaweza kutumika kuokolea jamii ya watumiaji wa usafiri wa majini pale wanapoweza kupata tatizo. Hivyo sisi kama wahamasishaji tupo kwa ajili ya kuhamasisha jamii iweze kuhakikisha inatumia vifaa bora vya kuweza kujiokoa na kuokolea. Jamii nyingi kwa hapa Tanzania haifahamu namna ya kutumia vile vifaa na hata kufahamu vifaa vyenyewe. Hivyo sisi kama wahamasishaji tunaelimisha jamii kuweza kutambua vifaa vya kujiokolea, lakini vifaa vya kuweza kujiokoa, lakini pia zaidi vifaa ambavyo vinaweza kutumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuendeshea vyombo vya majini. Sisi kama Marine Equipment Solution wahamasishaji tunajikita zaidi kuelimisha jamii iweze kutambua ni kwa namna gani wanaweza kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wafanyakazi na waendeshaji wa vyombo vya majini kwa ujumla, kwa maana ya mamlaka husika ambazo zinahusika katika uendeshaji wa vyombo vya majini, lakini pia serikali na idara mbalimbali, pia taasisi. Ushirikiano unapokuwepo kwa ujumla, usalama majini unakuwepo, na hivyo elimu tutakayoitoa itasaidia kwa ujumla kuhakikisha usalama majini unakuwepo na ajali zinaepukika, na hata zitakapoweza kutokea basi zile ajali zinakuwa hazina madhara makubwa kwa binadamu.
Yaani kwanza tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kutuma vijana kama vijana kuweza kupambana kutoa elimu ya watu wanaotumia vyombo vya majini. Ukweli tunasema kama maafisa usafirishaji wa majini tumewafikia pande zote. Leo tuko Mwanza, tunaanza kwenda Ukerewe, Musoma, Bukoba kutoa elimu ya uwezeshaji wa watu kutumia vifaa vya majini, boya na vifaa vingine angalizo. Kwa mfano mtu anakwenda na safari ya mbali, kujua location, kuacha ajali za barabarani, tuna ajali za majini, kupunguza ajali za majini. Kiukweli tunasema kwamba tumejipanga vizuri kutoa elimu tukishirikiana na wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji, afisa kata, serikali za mitaa, wote tushirikiana nao kwa ujumla kuhakikisha tunatoa elimu kwa ngazi zote. Tusiangalie tu ajali za barabarani, tunakuja na ajali za majini, hususa kuvaa boya, hususa kwenye mabichi haya. Hizi bichi kubwa kubwa hizi ambayo kuna watu ambaye mtu anaenda na familia yake kwenda kuogelea vitu gani, anatakiwa anakuwa na watoto. Kabla hajaingia majini wanakuwa wanavaa life jacket, wanavaa boya, uangalizi wa kutosha. Hiyo ndio maisha yanatokea sasa hivi. Awamu ya sita imejipanga vizuri, tunasema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa kazi iendelee.
Kwa majina yangu naitwa Miriam Michael, ni mhamasishaji kutoka katika kampuni ya Marine Equipment Solution. Katika siku ya leo tumeweza kutembelea wadau wa vifaa vya majini, tumeweza kuongea na watu wengi na tumeweza kupokea malalamiko mengi. Watu wengi, kwa watu tuliongea nao, wanalalamika kwa habari ya vifaa vya majini, hawapati vifaa bora na hawapati vifaa vyenye ubora mzuri.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.